Karibu Tuzo Online.
Kwenye ligi kuu kama ambavyo awali tumezungumza, mna mchezo dhidi ya Big Stars Singida katika uwanja wa Liti Stadium, moja ya mechi ngumu kabisa. Wale wamesajili vizuri sana msimu huu. Unadhani mtatoboa na mnaenda kucheza ugenini kule mkoani Singida?
Kwa Tanzania hii sisi hamna timu yote ambayo imesajili vizuri kama Simba Sports. Sisi tumesajili vizuri kwa wachezaji wa ndani, tuna wachezaji wa kucheza ligi ya ndani na tuna wachezaji vivyo wa kucheza kimataifa. Kwa hiyo Juma Mgunda, Guardiola Mnene anajua kule na Singida apange kikosi gani, aende na wachezaji gani. Kwa hiyo yote kwa yote target yetu ni pointi 3 muhimu na magoli mengi. Nafikiri uliona Mtibwa kilichowakuta kile pale, walikuja kichwa kichwa wakala mkono. Kwa hiyo tutaangalia kwa kule Singida tuende vipi, tuongeze dozi pale ilipoishia au tuipunguze dozi. Itategemea wao Singida wenyewe wamekuja na nidhamu ya aina gani.
Kuna wazungu pale wako pale, wa Brazil wale wazungu wale ambao wanaupiga mwingi kweli yani.
Yani wale Singida wana wazungu itajulikana, lakini sisi slogan yetu kama mimi mzee wa Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni, tunajiamini, tunajielewa. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote watajua kilichomtoa kanga manyoya ni nini. Tunakuja vizuri, tumekamilika idara zote na timu tayari moto, treni shafeli break, timu inapeperuka kama upepo kakaangu. Kwa hiyo wakae, tunakuja huko wenyewe wanajua kwamba mnyama anaingia Singida.
Lile goli la Dube bado linakusumbua.
Goli la Dube na tulicheza na jamaa zetu Azam.
La Dube.
Mna alitusumbua.
Pasi milioni ile goli.
Alitusumbua na ndio maana kwa hasira zetu Mtibwa nafikiri wenyewe wameona wameingia kichwa kichwa, wamekula za kutosha. Siku ile alikuwa anakula hata 15, lakini
Lakini kwa sababu ya red card zile mbili, labda kwa sababu alikuwa upungufu uwanjani.
hamna, sio pungufu wa wenyewe. Unaona timu nyingi tukicheza nazo kila timu inakuja na kama maagizo fulani hivi. Kama wanakuja wanatukamia utafikiri kama wanacheza na timu moja ya mbinguni, kumbe sisi ni timu hapa hapa duniani. Kwa hiyo wamekuja wamekula za kutosha na Azam nani ndugu zetu, unajua miaka mingi sana tangu 2017 hajapata kutoka matokeo.
Hajafunga.
Na matokeo yake mwenyewe umeona walivyotufunga sisi, huwezi kuamini wamekula, wameenda kula biliani, yani hawajaamini kilichotokea.
Kabisa.
Hawajaamini wameenda kula ubwabwa, wengine walikuwa kuna hoteli walikuwa hawajaenda kulala hata siku moja, hoteli nzuri nzuri wamepelekwa wakalale huko, yani hawajaamini kilichotokea. Lakini kwetu sisi Simba wao wenyewe wameifunga timu moja kubwa sana duniani hapa na Afrika. Kwa hiyo hawaamini kilichotokea, ndo kama vile kama timu nyingi huwa wanazifunga lakini hawajawahi kuchukuliwa wote wakaenda kula ubwabwa. Yani wenyewe hawaamini kilichotokea, wameenda kula ubwabwa.
Kwa kuifunga Simba ilikuwa ni jambo la furaha zaidi.
Ndio maana yake nasikia wamekula vizuri siku ile, vitu wengine hawajawahi kula vitu kama vile, wameagiza sahani mbili mbili, maskini ya Mungu. Kisa wamefunga Simba. Lakini kweli sio mbaya kivile, lakini wao wenyewe walichokipata ndo kile, ndo wameona wamefunga timu kubwa. Unajua unapoifunga timu kubwa lazima ujisikie raha. Kama sisi target yetu sasa hivi labda tuifunge timu ya Brazil, timu nzima taifa ya Brazil kidogo ndo tutafurahi, lakini kama tukiwafunga labda Sevilla, nafikiri uliona Sevilla tuliwafunga, sisi tuliona ni kitu cha kawaida. Lakini baadaye tukatoa wachezaji wote tukaja tukaingiza kawaida nao wakaja kupata, nafikiri ilikuwa 4-3. Kwa sasa sisi hata tukiwafunga Barcelona ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo yani timu ndogo ndo inavyoonekana.
Ni kama mmezoea.
Timu ndogo ikifunga timu kubwa lazima ifanye vitu kama vile kaka.
Moja ya timu ambayo imekuwa ikiwasumbua sana ni Prison, lakini pia so far Singida Big Stars saizi na wenyewe wamesajili vizuri. Hata msimu ambao ulipita uliona namna ambavyo walikuwepo. Nadhani Pep Guardiola aje na mfumo upi sasa ili kuweza kupata ushindi ugenini?
Timu nyingine, timu iko fine, iko moto kama unavyoona. Tulikutana nao Prison kule, tuliwapiga goli moja, nilikopo mwenyewe Mbeya pale uwanja Mbeya, na hii hapa naye nitakuwepo mwenyewe Singida, nitakwenda na wekundu wa Chalinze. Pasi na shaka na yote, akina Dizo, akina Bigi nitakuwa nayo, akina Mudi Nguli. Kwa hiyo tutakuwepo kule kwenye kuhamasisha timu yetu ndani ya Singida, nitaingia hata wana Simba wote wa Singida waelewe mzee wa pasi milioni nakuja kwa ajili ya game hiyo hapo, watupokee kwa nia njema wana Simba wote wa kule Singida. Wana Simba tunakuja, target yetu ni pointi 3 na magoli mengi. Wale wawe na mzungu, wawe si na chokolati, si wawe na nini, target yetu ni pointi 3 na magoli tu ya kutosha. Na tuje tunakuja kupiga pira alizeti. Tunakwenda kupiga pira alizeti pasi na shaka na wote kakaangu.
Una mashaka na Mgunda, uwezo wa Mgunda so far kwa mechi ambazo wameziongoza?
Hapana, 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 Mgunda anamwamini, Mgunda anamuelewa, Mgunda anamkubali tangu kipindi kile anacheza cheza na Coastal Union, katoka kwenye mpira na unajua mpira, ni yuko kwenye familia ya mpira.
Yeah.
Ni kocha mmoja mzuri sana. Ukitaja katika makocha watatu wa Tanzania bila kutaja jina la Mgunda, hujataja makocha watatu katika Tanzania. Ni kocha mstaarabu, anaelewa, anajua kufundisha wachezaji, anajua kujenga wachezaji. Hii timu zingine zingine unazoona kwenye mashindano ya kimataifa kule nje hazifungwi kwa kubahatishwa, zinafungwa kiukweli kutokana na mpira unavyotembea. Mwenyewe slogan yake akwambia wacha ball Litembee, wacha mpira utembee, na kweli tunaona mpira unatembea kama kimo cha nyoka tu vile anavyotambaa kakangu, aline butu butu wala nini, hapana.
Ndugu zenu wanasema wanataka wamwazime Mgunda, mtamkubali?
Ni ngumu kutokana na falsafa ya Mgunda, uchezeshaji wake, jinsi anavyojua kupanga wachezaji na nini. Ni ngumu wenzetu kupata kocha kama yule, hawezi kudumu hata siku tatu au siku mbili, hataachana nao, hawaelekezeki wala hawaelekezeki.
Kwa nini? Kwa nini? Sasa uwezo wa fedha wanao, so shida ni waelekezeki wachezaji.
Ndo manake so alisema na profesa.
Yeah, profesa naye mwenye cheti cha UEFA Pro.
Profesa. Sasa sijajua uprofesa sijui alipewa na nani, maskini ya Mungu, toba ilahi. Leo hii profesa tena hali imekuwa tofauti. Watu wakijaji kwa nini timu inacheza vile, wanaambiwa wamekula miogo. Do, toba. Wakati miogo sisi wengine ndo asili yetu, miogo sisi ndo imetulea kaka. Lakini wale wakidiscuss timu yao inacheza vipi, timu ieleweke, wanaambiwa oh, mnakula miogo. Ah, sawa. Wao wacha wale mabaga, sisi miogo ndo zetu kakaangu.
Sawa, unaiona tukiwa mwishoni sasa, unaiona Simba msimu huu ikichukua makombe makubwa ya muhimu kabisa kwa maana ligi kuu, lakini pia Azam Sports Federation Cup.
Hiyo ndo target ya wana Simba. Target yetu kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa, tufike mbali, nusu finali, aize finali klabu bingwa, na tayari sasa hivi kwenye makundi tushaingia, na najua kabisa kuanzia tarehe 20 au nyuma tarehe 20 hapa kuelekea kwenye hatua hii, na hakika kabisa Fred Vunja Bei kwa kuwa na kwa ushirikiano mzuri na meneja wake Elasto, najua kabisa lazima watatuletea uzi mpya kwa ajili ya kwenda nao kwenye makundi. Kama makundi tayari tushaingia, tunachotaka tuletee jezi zetu zile ambazo tukivaa namna tupite kama tukijidai, yani tukipita kama tukilinga. Yani tunao jezi zetu tuletewe zile za kwa ajili ya kuingia kwenye makundi. Maana unajua hatuwezi kwenye ligi, kwenye hii klabu bingwa tuanze na jezi zile zile, inabidi sasa hivi kwenye makundi nazo watuletee uzi mwingine tung'ae kama unavyotuona. Kwa hiyo na imani kabisa Fred Vunja Bei sasa hivi ngoma iko Turuki huko, naenda kwenda kugugu kuangalia Simba Sports niwapelekee news gani, na uhakika kabisa kakaangu.
Sawa, mwisho kabisa bana, siri ya hizi kofia zako huwa unafanyaje? Unajua siku hizi tunaziona tayari watu wameshaigega wengi wengi sana. Zina jina gani? Yaani jina la kofia nini? Zinaitwaje hizi?
Hizi kofia zangu unajua mimi hii design bwana, unajua lazima nikwambie kweli, mimi nimeanza kuvaa kofia mwaka 2005 maeneo roundabout pale Port View.
Na design ulichukua wapi?
Kwa nilikuwa nimependa, unajua sisi, mimi ni asili yangu Katoliki. Kwa nyekundu na nyeupe huwa nikipiga namna inakuwa naona kama nakuwa kama kwenye sikukuu moja kubwa kama Christmas.
Hebu tuone.
Umeona kitu kipya nacho hicho kitu kipya. Hii ni juhudi za Grant Care, Swebe Grant ndo akasema bwana mzee wa pasi milioni lazima upate vitu vipya. Ndo kama unavyoona, na ndio maana sasa hivi kutokana na Grant Care jinsi anavyokuwa ananishupalia kwamba pasi milioni lazima upendeze, lazima ung'ae kama Grant vile inavyokuwa inang'ana, inavyo supply vitu vyake Afrika Mashariki na Kati mpaka Afrika nzima. Kwa hiyo lazima ulipuke mzee, maana mimi si ndo balozi wao. Kwa hiyo nashukuru watu wamezidi kuongezeka, kama sasa hivi Obed naye vile vile Obed Motors Car wale nao wamekubali nao vile vile ni balozi wao. Kwa hiyo bado vitu vidogo vidogo tu namna hao wanapatikana Lumumba hapa. Wewe ukitaka gari aina yote wanakuletea na wako vizuri wa jamaa, na kwa hiyo niko nao. Kwa hiyo wote hao wanyama.
Wanyama.
Wote wanyama. Huyo Obed naye yuko vizuri, yuko vizuri. Obed huyo director mwenyewe Obed Munuo, yani Munuo hana baya, yuko fresh, yuko fine, yuko moto. Kwa hiyo ndio kama unavyoona hizi siri ya hizi kofia ni kwa ajili ya kuzidi kuhamasisha, maana yake ndo pasi milioni mwenyewe original.
Okay.
Huyo ndo hii Scotland.
Design imetoka nchi gani? Umechukua wapi? Scotland.
Hii ngoma Scotland kwa dogo Bubu na Manoni, rafiki na Kingston, nafikiri mzee Manoni wanamjua, wanamuelewa yule wa roundabout pale ya gerezani na Sokoine pale Port View. Direct mkurugenzi wangu mzee Manoni ndio wenye Simba tangu wako wadogo wadogo. Kipindi kile ile jengo la Simba bado halijajengwa, wao ndio walikuwa pamoja na kina babake na Ramazani Matimbwa, Matimbwa wenyewe hawa wakina usi unaitwa Mohamed Soloka baba yake. Kuna mzee wetu mmoja anaitwa Mzee Mtika yule wa Ilala pale Bungoni, hao ndo wazee. Pata bahati kwa tembelea tembelea wazee, nasikia na saa zao na nini, tupo nao kama kawaida. Ndio unavyoona kakangu, niko imara, wana Simba tuko imara, bila kusahau Simba Tela, Simba Tela Tabata wanajua tuko imara wana Simba kaka.
Simba Tela. Sawa, cha mwisho sasa tumalize sasa.
Acha mwisho tunachoambia wana Simba, ndugu zangu Mavala tuzo nini, Mungu ndio kila kitu, tumtangulize Mungu mbele. Nachoambia wana Simba tumweke Mungu mbele, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu benchi letu la ufundi, na kwenye mashindano yetu ya kimataifa mzee wangu wa kispika Ahmed Ally Nicolaizer, kispika kama kawaida, Kiweke standby. Sisi ndo wazee wa kispika. Tena safari hii tutapiga kispika alafu tutafute sehemu nzuri ya kula miogo. Tunataka safari tunacheza kispika huku tunakula miogo. Kispika huku tunakula miogo. Ndio zetu yani miogo iwe mingi, tunakula miogo, hata kitaka mogo mbichi, mogo wa kuchemsha, mogo wa kukaanga kama na kachumbari, huku na kispika tu kaka. Sisi ndio wenye asili ya miogo kakaangu.
Mkaribisha na Hersi sasa kwenye
Ah, yule siwezi kumwingilia, hawezi kula miogo yule, anakula mabaga baga yule. Yule hali miogo watu wachie sisi hapa wenye mahaba na timu yetu kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka akibebi mzigo, tusidharau bajaji, ndege atufikishi nyumbani kakaangu.
Asante.